Bishop Grace ako ng'ambo, nilipomwambia anipe ruhusa nije, akakubali, akaniambia niwasalimie. Umepokea hiyo salamu? Amen. Amen. Kweli kabisa, hata mimi nimekuwa nikitamani sana kukutana na Pastor Anthony. Pia sifa zake nimezisikia mno, sababu nimehubiri sana Masaini huko, nimemsikia sana wakimtaja, na leo ndio ilimpendeza Mungu nije hapa. Amen. Ilibidi mmoja Rwanda akose kuja ili Bahati akuje. Hallelujah. So mi natoka Central Africa, nimekaa Kenya 26 years now. So mimi ni Mkenya. Yeah. Amen. Ninawapenda sana, nimefurahia kuwaona, kukaa chini ya miguu ya Yesu na kufundishwa neno la Mungu. Hiyo ni ya baraka sana, si ndio? Ambia jirani yako Happy New Year. Wish your neighbor Happy New Year. Hiyo ndio imani. Hiyo si ni imani? Si utavuka? Jirani asipokuongelesha, geukia mwingine mwambie Happy New Year 2026 in Jesus mighty name. Hallelujah. So moyo wangu na vimba na kudundadunda, nataka ni wachilie the word so that roho yangu pia itulie. Amen. Hallelujah. John chapter 13. John 13. Hiyo ndio timu ya wiki hii. Mimi napenda kuhubiria watu wenye wana respond. Hiyo ndio timu ya wiki hii. That way. And tutaanzia verses 32 alafu mpaka 36. Naomba mtu ambaye ako hapo tafadhali na kuomba usimame tu na utasoma neno la Mungu ili tukapate kufundishana na kujifunza kutoka kwa inspiration ya Roho Mtakatifu. Amen. Karibu sana.
Yohana 13 kuanzia mstari wa 32, Biblia inasema, Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta. Na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Amri mpya nawapa, mpendane. Kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Amen.
36. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye.
Haleluya. Situpigie neno la Mungu makofi. Haleluya. Amen. Kama vile nilikuwa nimesema, ningependa kurudia sababu baba amerudi. Pia mchungaji, pia mimi nashukuru Mungu sana kwa hii divine appointment ambao Mungu amefanya leo. Ingekuwa ni kanisa ambalo, ingekuwa ni mtu mwingine ambaye nimezoeana naye, singetoka kwa nyumba yangu. Lakini kwa sababu hata mimi nimekuwa nikitamani sana kukutana na wewe na kukua hapa ambapo nahubiri, nikasema kuchoka ikae kando, naenda Pefa Hispania. Amen. Hallelujah. So I'm so much happy kabisa. Kuna watu wamezungumza kwako vizuri vizuri tu sana. Kule kwa Wamasai jina yako iko huko mzuri sana, nimezunguka huko. Na kuna kijana mmoja anaitwa Hagai amekuzungumza kwangu sana, nikasema basi siku moja Mungu atatengeneza hiyo njia.
So nashukuru sana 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 kukua hapa. Asante Mungu, Mnyarwanda mmoja hajakuja, ndio bahati ya kuja hapa. Asante Yesu. Haleluya. Huyu atakuja next year. Amen. Bwana asifiwe. Je, mnafurahia kuwa kwa nyumba ya Mungu? Hapa ndio mahali ambapo inabidi ufurahie kuwa. Kwa baa hakuna amani, kwa baa hakuna furaha. Amen. Kwa vilabu hakuna amani, kwa nyumba ya Mungu kuna nini? Kuna amani. So wakati nilikuwa nasoma hii maandiko nikitoka kwa gari kuanzia asubuhi mpaka vile nimefika hapa Hispania, Roho wa Mungu akaanza kunifundisha mambo, na ningependa kushiriki yale ambayo Roho wa Mungu amekuwa akinifundisha nikiwa safarini. Amen. Bwana asifiwe. So mstari wa 35 kwa Kiingereza Biblia inasema ya kwamba by this shall all men know that you are my disciples, if you have love, if you have love to one another. This is so powerful. Amen. Then verse 34, a new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. Tell your neighbor, I love you. Jirani asipokuongelesha, achana naye, geukia jirani mwingine, mwambie I love you. Hallelujah. Unajua ukiambia mtu I love you, iko kitu ina click in your mind. Si ndio? Kuna kakitu kana umeona ko kakitu? Sio kale kengine, ni upendo ya Kristo Yesu. Tell your neighbor I love you. Amen. So a new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. Kwa maisha ya Yesu na wanafunzi wake, kwa muda wote alikuwa hapa duniani, kitu ambacho walijifunza kwa Yesu, waliona vile Yesu anawapenda. Umesikia hiyo? Kwa muda wote Yesu alikuwa hapa, kitu ambacho wanafunzi walijifunza kwake, walijua na waliona kabisa huyu baba, huyu mwalimu anatupenda. Kwa sababu gani? Shughuli ya Yesu kwa muda wote alikuwa hapa duniani ilikuwa yeye na watu. He was not a businessman. No. He came for one purpose. He came for one mission. He came for one plan. One, salvation. Na salvation inaashiria death. There is no salvation without, simuniongeleshe. There is no salvation without, kusingelikuwa na kifo, hatungekuwa hapa tunafurahia upendo wa Yesu, ama hatungekuwa hapa tukifurahia wokovu. Because of the death of Jesus, that is why we are here. Na hiyo ndio ilikuwa mission kubwa ya Kristo Yesu hapa duniani. He died for us. That is what we call love. Praise the Lord. Hallelujah. So wakati unaambia ndugu ama dada yako I love you, you must understand what are you talking about. Because love is a big word na iko na weight mkubwa sana, ambayo ukiambia mtu nakupenda, lazima usiseme tu kwa maneno, lazima aone he, hata nione pia kwa matendo unamaanisha kusema nini. And that is what exactly what Jesus did for us. He said it by verbally, and at the same time he expressed and shown it unto us. Are we together?
Bwana Yesu asifiwe. So ukiambia mtu nakupenda, inamaanisha unaweza mpatia lunch yako we ukae njaa. Tunaenda lunch sasa hii. Iko chakula hapa. Tutaenda lunch. So ukiambia mtu nakupenda, itabidi ukiwa mbele mwambie we pita nyuma usaviwe kwanza, mimi nikuje wa pili. Ukiambia mtu nakupenda, utamwambia you are better than me. You are most important than me. Ukiambia mtu nakupenda, lazima utoe kitu inaitwa sacrifice so that upendo ya maneno inakamilika kunapokuwa na matendo pia. Amen. Jesus came. He came. Na hakukuja tu, hakuionyesha kwa kusema, alionyesha pia kwa matendo. He died your death. He died my death. That is the demonstration of a genuine love. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka Western kufika Kisumu, mama akaingia kwa gari. Kuingia kwa gari akaniambia, kijana yangu. Na nilikuwa nimechagua tu a very nice comfortable seat for myself. Kwa dirisha mzuri, hakuna kusumbuka. Unaona kwa gari kuna viti mbili mbili hapa na kuna hii side moja. Nilikuwa nimejifinya tu kamoja peke yangu bila kugusana na mtu. Alafu akaingia akaniambia, kijana yangu, aki mimi niko na shida natapikanga. Unaweza nisaidia nikae kwa dirisha? Sasa nikasema, sema Mungu, hii namna gani tena? Nikakumbuka kwanza I am born again. I am a pastor. Nimekuja kuhubiri kuhusu upendo. Nikaona hii ni jaribu ya, na ndio scripture niko nasoma throughout. Nikaona Mungu ananijaribu nionyeshe hii kitu kwa mate. Amen. Nikamwambia mama, nikatoka tu pole pole nikaenda kwa kiti ya kufinyana na mtu mwingine hapa, akakuwa comfortable mahali nilikuwa. Love is by demonstrating it. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So verses 35 inasema ya kwamba by this a new commandment I give unto you, that you may love one another as I have loved you, that also love one another. By this, kwa sababu ya hii. Umeona hiyo? Mumeona hiyo kitu hapo kwa maandiko? Mniongeleshe, mumeona hiyo kitu hapo? Mstari wa 25 mnaiona? Eti by this shall all men know that you are my. By this what? By showing love, all men will know that you are my disciples. Kumbe kwa kuonyesha upendo dunia itajua na kuconclude ya kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu. Kwa sababu gani? Ni wafuasi wa Yesu tu ndio inabidi wa demonstrate love to those who are unlovable. Sema haleluya. Sema haleluya. Mtu naseme haleluya. By this shall all men know that you are my disciple, if you have loved to one another. Inamaanisha kama wewe ni mfuasi ya Yesu, katikati yetu haifai kukuwe na makasiriko. The first thing that Jesus wants to see in our midst is to love one another. Amen. Kanisani haifai kukuwe na makasiriko. Ambia jirani, sitaki makasiriko. Ninaingia Disemba, sitaki makasiriko. Bwana Yesu asifiwe. By this, what is this? By showing love, the world will know, all men will know that you are my disciples.
This is so powerful. This is so powerful. By this, ambia jirani, by this. By this. Let me shock you. Let me shock you. Pastor, nilikuwa nafanya research about church growth, eh? Na nikaanza kuangalia vile tumepiga makrusade mingi, tumetembea huku na huku tukihubiri. Nikaanza jifundisha hii church growth ni nini. Although sijapewa kanisa, but nimeanza kujifunza because very soon nitapewa tu. Nimeanza kujifunza. Church growth. Hii church growth ni nini? Ili kanisa likue, nini inabidi ifanyike? Okay, kando na crusade, kando na evangelism, kile kitu nimekuja kudiscover ili kanisa likue haraka, especially in number, increasing in number, is by showing love outside there. Mumesikia hiyo? Kama wewe unaishi ile neighborhood yako kwa majirani zako, wewe unakujanga hii kanisa na jirani yako haumuonyeshi upendo, atakujaje kwa kanisa kufuate hapa? Atakuja namna gani? Atakuja? Hawezi kuja. Hawezi kuja. Lakini ili uvute majirani yako wale wote unakaa karibu na wao, ili wavute wakuje kwa nyumba ya Mungu, lazima waone upendo yako kwao. Amen. Munisikize kwa makini, munisikize kwa makini, munisikize kwa makini. Kama uko na jirani yako ambaye ni mlevi, halo, kama uko na jirani yako ambaye ni mlevi, akikuja kama amelewa ama wakati anapiga zile makelele zake, wacha kumudhihaki. Wacha kumudhihaki. Umesikia hiyo? Wacha kumu. Ama kama uko na jirani ambaye ni kahaba, wacha kumudhiha. Tuko pamoja? Instead ya kumudhihaki, wewe muonyeshe nini? Pendo. Are we together, church? Hii ndio njia kubwa ya kanisa kukua kwa idadi. Hello? Sir, I saw your, nimeona nini yako kwa WhatsApp status. Nimeona zote, ni mingi, umeweka mingi na nimeziona zote. Wangapi wameziona zile pastor ameweka kwa WhatsApp yake? Ni tudogo tudogo mingi. Ni nyinyi ndio mlikuwa mnafanya hiyo maneno? Ni nyinyi? Mliifagia street stage. Ni nyinyi kweli? Tell your neighbor, that is the way forward. Acha nikwambie, mnaona hii kitu mmefanya? Mumeona hii kitu mmefanya? Mupende msipende, itavuta watu watakuja hapa. Watu wa aina gani hawa wanaweza tengeneza na kufyagia street? Si mumeona mambo mengi kwa kazi mmekuwa mkifanya? Si mumeona uchafu mingi sana? Zingine hata hatuwezi ongea hapa. That is to show love to the community. Do you know what is going on now? You are the topic in town now. Kanisa ya aina gani hii wanakuja wanapanguza hii street? We want to go and see what kind of a love is this. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. So by this shall All men, not few, all men will know that you are my disciple. Kupitia upendo huu watu wote watajizazia wakisema kweli hawa ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kwa sababu wanaobebana na upendo aina huu ni watu ambao wako karibu na Kristo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. So I want to share with you about the power of love. Kuna mahali upendo inaweza kukupeleka penye pesa yako hawezi ikakufikisha. Upendo, kuonyesha mtu upendo inaweza kupatia vitu ambavyo salary yako haiwezi kukupatia. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, show love to everybody. Please show love to anybody. There is power in love. So let me share some 2 or 3 things and then we pray about the power of love. Number one, love gives more than taking. Umesikia hiyo? Upendo hupeana zaidi ya kuchukua. Imeingia? Walimu wako hapa, hiyo statement imeingia? Upendo hupeana zaidi ya ku. What is John 3:16 says? Tunajua hiyo. Tunaisema kama mass choir bila kuangalia kwa Bible. 1, 2, 3. All of us, John 3:16. 1, 2, 3. Ni huku tu ndio nimesikia, sisikii hawa. John 3:16. 1, 2, 3. Aha. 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 Bali awe na Sunday school. Kuna wengine hata wajui hiyo. Twende pole pole. For who? For Raila? For Ruto? For who? Did what? The world. And then he is only that whoever believes in him shall not, but have what? Now listen. God is the only one mwenye amefundisha na kuexpress na kuonyesha nguvu ya upendo kwa Biblia yote nzima na dunia mzima yote. Hakuna mtu amewahi weza kuexpress na kuonyesha the power of God, of the power of love than God. No one. He loved the world, then he did what? He gave his only begotten Son. When you love, you do what? You give. Sawa sawa. When you love, you do what? Sikiza, ukipenda kanisa hii, you will do what? You will give to this work. Hiyo hamwezi sema amen juu mnafikiria nimeingia mambo ya pesa. Amen. Narudia, ukipenda hii kanisa utafanya nini? Utatoa kwa ajili ya hii kazi. Na usipoipenda hautafanya nini? Sababu mahali kuna upendo lazima utaonyesha kwa matendo. That is what exactly what God did. And listen, when God wants to bless a man, he does not give you money, car, house, employment, or any material thing. No. When God wants to bless you, he gives himself to you. Umesikia hiyo? Hallelujah.
Mungu akitaka kuonyesha upendo wake kwako ama kukubariki, hakupatiangi pesa, anajichukua, anajipatia kwa wewe mwenyewe. You become a container who carries God. Unakuwa a carrier of the creator of heaven and Mumesikia hii kitu ni mzito sana. Praise the Lord. Hallelujah. Now listen, how comes this small young man here, God lives inside of me? Is that a joke? Je, unafikiri hiyo ni kitu rahisi? Mungu anaishi ndani yangu. It is more than money. It is more than a car. It is more than a job. It is more than a trillion shilling. God living inside of a man. And that's exactly what he did. And listen, when you have him, you have everything you may need here on earth. And when he gives himself to you, you like it or not, you will express the same thing to other people. You love the unlovable. That is the secret for church growth. Kama hauwezi ukahubiri injili na kushiriki neno ya wokovu kwa mtu, sikiza, ndoani ya kuvuta mtu kwa Yesu na kwa kanisa ni kuonyesha nini? Upendo kwa mwingine. He gave his only, only, tell your neighbor only, only. Only begotten son? Yes. Hii ni kitu kubwa sana. Jesus ana express love. Huyu jamaa alikuwa na utu yenye si ya kawaida. Amepiga gospel, amepiga mamikutano, watu wamemfuata the whole day. Then kufikia masaa za ma lunch time masaa 8 hapo, akafikiria, hao watu wamenifuata kuanzia asubuhi na ni wakati wa mankuli ya mchana. Akasema, these people must be hungry. Lazima wakuwe wako na nini? Njaa. Unaona hiyo heart? Unaona hiyo concern? Mumeiona? Then sema, hao inabidi wakule. Tumepiga na wao ministry. Okay, vya roho wameshiba, lakini vya mwili pia wanahitaji. Au inabidi wakule. Akauliza wanafunzi, hao watu wamesikia njaa, si tuwape chakula wakule? We know the story. We know the whole story. Alilisha watu wangapi siku ile? Alilisha watu wangapi siku ile? 5,000. Thank you, elder. It was more why? It was more why? Do you know why? Sababu wanaume na watoto hawakuhesabika. Ni wamama na watoto hawakuhesabika. It was more than. Amen. Mumewahi fanya mkutano ya watu 6,000 hapa? Natabiri next year Mungu awa explore. Hallelujah. Pastor, I want to say a statement. Please don't be offended with me. I know you have so many children and you feed many. Now hawajui. It was Jesus who fed them, not them feeding Jesus. Hiyo usisikie, hiyo achana nayo. Thank you, thank you kwa wale wajasikia. Stay like that. Tafadhali sirudi hiyo. Dangerous. Mumeona hiyo heart?
Is that love showing love? Is that showing love? Is that showing love? Na wewe uko hapa unakarangaga msosi na neba yako murere inamumaliza wiki mzima. Kwanza unaita mtoto wa jirani ndiye achinje kuku, anakuchinjia mpaka na katakata na unamwacha naenda hivyo. Hello. Tell your neighbor, show love to other people. Ambia jirani usikule peke yako. Hii ni msimu ya kushare, umwambie usikule peke yako. Praise the Lord. 5,000, more than 5,000 people, one man feeding. What a love is this. Last Sunday in our church, ilikuwa ni Jumapili ya mavuno. Na watu walileta. That's a very rich church. Watu walileta mambuzi, mangombe, makuku, watu wameleta magunia za mahindi, malori ziko inashukisha mahindi kwa kanisa. Pesa. Do you know what Bishop did with those things? Yes, aligawia wachungaji, blah, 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 blah. But 80% of them tuka spread kwa slums in town. Hata sasa ukikuja kwa veranda ya ofisi ya church utaona mahindi zinapangana kwa magunia. Anyone who is coming, do you need maize? Pick this. Do you need? Pick this. So yesterday, Sunday, 7 people came because they were given maize. This is the way the church can grow. Then wewe ulinunua nguo 10 years ago, ukanona ikawa kidogo, ukaweka ndani ya sanduku. Every Saturday unafunguanga unaangalia ingali. Na uivai, haikutoshi, and you can't give it out. Hiyo hakuna amen. Ati kwa sababu ni mpya bado unaangalianga tu ingali na umenona haikutoshi, uwezi ukaivaa na una banana nayo hapo. Tell your neighbor, give it out in Jesus' name. Give it out in Jesus' name. Hallelujah. So, love gives more than taking. Sikiza, the secret to prosper in this life is by doing what? Blessed is the one who, than the one who. Kama we ni mtu wa kuchukua chukua tu, hautawahi enjoy the blessings of God in this kingdom. Are we together, church? Nimeongea mbaya? Genesis 22 verse 2 inasemaje? Genesis 22 verse 2 inasemaje? 22 verse 2.
Inasema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Sawa. Umchukue mwana wako wa pekee umupendaye. Ni nani huyo anaongeleshwa?
Abraham.
Nani anamwambia?
Mungu.
Kwanza Mungu ana give his only begotten. John 3:16. Si tumeona hiyo? Genesis 22 verse 2 anataka Abraham I express the same what he did. Hello? Say, hey Abraham, Huyu mtoto mwenye umepata kwa umri ya uzee, kwa imani, mupande naye kwa mlima Moria, umtoe sadaka kwangu. The only begotten son. Wacha niwaonyeshe, maybe you've never understood this. Unajua in Hebrews 11 ukisoma wale mashujaa wa imani pale chini utapata ya kwamba by faith Sarah received power to conceive. Are we together? Are we together? It was by faith Sarah received power to do what? To conceive. It was by faith. Why? Why was it by faith? It because Sarah is already around 90 years na hajapata mtoto, huh? But by the promises of God came to pass. So Hebrew inasema it was by faith. That is why an old woman of 90 gave birth to a son. Now, let me ask you. Hebu tuangalie hii kitu mzuri. Hebu mniambie mwanamke wa 90 years anakaaje? Tumudescribe huyu mwanamke pamoja, sawa? Tumudescribe pamoja, anakaaje?
Amezeeka kabisa.
Eh?
Amezeeka. Anatembea amechoka.
Anatembea straight.
Ah ah, amepinda.
Amebend akiwa na fimbo. Alafu mwendo yake inakaa namna gani?
Pole pole.
Machafu yake inakaa namna gani?
Yamesaga.
Mifupa yake inakaa namna gani?
Imelegea.
Mikono yake iko namna gani?
Haina nguvu.
Na tumbo yake ya kubeba mtoto inakaa namna gani?
Imesaga.
Imekunjama kunjama. Oh, wamama semeni haleluya.
Amen.
Wamama semeni haleluya.
Amen.
Menopause inaanza na miaka ngapi? Eh?
45.
Eti?
45. Earliest 45.
Earliest 45.
Yes.
God help me. Praise the Lord.
Amen.
Now, this is a woman of 90. Sasa mwanamke mjamzito akitembea hivi si ni shida? Si complications zitakuja akibend hivi? Si ndio? Aingi, aingi. 90. Muniambie tuangalie huyu mama kwa picha, mzee 90 years alafu ni mjamzito. Mumeona hiyo? Umeona hiyo hali? Si ni hali ngumu sana. Lakini Hebrews nasema by faith she did what? She conceived strength. Now, sasa then Biblia inanyamaza, but I know she delivered without as yes. Alizaanga bila nini? How did she push a baby? 90 years? How did she? Because it was not through CS. God is able to do exceedingly, abundantly, above all that we may think or imagine, according to the power that worketh within us. Na huyo ndio Mungu tunaserve. He can do the impossible even unto you. Iko kitu umeamini Mungu afanye kuanzia Januari haijatokea. My sister, my brother, something can happen in these seasons of November and December. Without a CS, she pushed a baby and baby came out. So, in Genesis 22, 20 what? 22 verse 2. Sasa Mungu anaambia Abrahamu, vile nilifanyia nyinyi watu wa dunia, wewe pia Onyesha hiyo. Give me your only begotten son. Wa mwenye ulipata kwa hiyo umri huyo, na mimi unipatie. Show the same love I show to the world. Show it to me as God. If you really love me, Abraham, go to the mountain of Moriah and give me your only begotten son. Amen. Unajua umaskini inakuja kwa maisha yetu kwa sababu ya kubanana vitu. But when you have an attitude of releasing, showing love by action, when you release, God anavuta more to come on your side. Are you hearing what I'm saying? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So love gives, huwa inapeana zaidi ya kufanya nini? Okay. You can't show love and you remain the same. Never. You can't. Napendanga kujisemea mifano zangu kwa yale nimefanya ama yale Mungu amenisaidia kufanya. Hapa Migori tu hapa kuna wakati tulikuwa tunafanya door to door, then tulikuwa tunatembea na mchungaji wangu mwingine Pastor Julius. So tukaingia kwa nyumba moja. Tulipoingia kwa hiyo nyumba, tuko tunashuhudia watu kuhusu Kristo na kuwin souls for Christ. Then kuingia kwa hiyo nyumba, pastor ndio alianza wa kwanza kaingia. Ni nyumba ya matope tu, in a very slum area. Pastor kaingia, alafu mimi nikaingia. Kuingia, huyo mama akatukaribisha vizuri. Karibuni. Nyumba haina kitu chochote. Na alikuwa anagawana ka curtain hivi. Na ukiangalia kwa curtain, curtain inafika kama hapa. So ukikaa unaona everything penye anala. Mniongeleshe penye anafanya nini? So ukiangalia hivi unaona kama mattress kainji kidogo kameisha tena kwa matope. Akavuta ngozi ya kondoo. Hii ndio kiti yangu, wachungaji kaeni. Na sisi na masuti. Wakati tu niliweka mwili kwa hiyo ngozi, pap, the Spirit of God descend on me. Go, pick all your chairs in your house and bring them here. Unajua ilikuwa viti ya pesa ngapi? Sitaki niseme. Very expensive 7-seater leather. Pick all your chairs and bring them here. What is this? It can't be. How? Vile niliweka tu mwili kwa hiyo ngozi tukakaa. Pick all your chairs in your sitting room and bring them here. So kumbe mchungaji mwenye naye tumeongea na tumekaa naye ameshapiga macho, ameona kama mattress, naye ameambiwa go and bring the mattress you normally use here. Sasa mimi simwambii vile nateseka, vile nimeambiwa, na yeye haniambii. Kila mtu amenyamazia kivya. Tukaomba, tukamaliza, mama kapeana maisha yake kwa Yesu, tukafanya nini? Tukaenda. Kuenda si kumwambia na yeye hakuniambia, because nilingangana na hiyo kitu, because how can a leather expensive chair come to such a kind of a house? It can't happen. This is not God now. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukamaliza job ya siku, jamaa kaenda kwake, mimi nikaenda kwa. Guess what happened? Kufika kwangu hiyo sauti kanisumbua tu. Kanisumbua. Baadaye nikaconclude nikasema God is talking to me. But how am I going to do it? My wife is pregnant for our firstborn and kuna baki 2 weeks ya delivery. How can I get out of my chair in my sitting room na mtoto anataka kuzaliwa, wageni wakikuja watakalia wapi? This is not God. Na sauti kaendelea, go pick your chairs and bring them here.
Nilikosa ama, unajua, for the first time nime experience about the voice of God. Mradi haujafanya, haujapata amani. Amen. Wapendwa, usiku kesho yake sikulala, nilikuwa kwa malazi, nageuka huku, nageuka huku, sina amani, sauti inasumbua mawazo yangu, akili yangu inasumbuka, moyo wangu, hiyo sauti inapiga, sikulala the whole night. Kufika asubuhi, mke wangu akaniambia, usiku yote umesumbuka, tell me what is the problem. Ni pesa una? Do you want to do something? You have no money? Tell me. Because umenisumbua sana usiku and I'm pregnant, I'm about to deliver and you are not peaceful, you are not settling. Nikamwambia, yesterday we went somewhere. And then kwanza hiyo kitu kutoka tu ndio nimwambie shida. And then si useme, just say. Yeah, okay, tulikuwa nafanya uinjilisti and then tukaenda kwa nyumba ingine. Bwana, si useme, si uongee umalize. Okay, and then wakati tulikuwa kwa hiyo nyumba, Mungu akaniambia nichukue hizi viti zetu nipeleke kwa hiyo nyumba tulikuwa. Jamaa kasimama na tumbo kwa what? What are you saying? Nikamwambia, yeah, Mungu ndio aliniambia hivyo. And you know I can't do it if you don't agree with me. Jamaa kaenda kwa bedroom akalala. Saa 1 asubuhi, saa 2 kufika akakuja akaniambia, I know you. I believe you. If really you know it's God who said so, please pick them. Take them. Nikakimbia hata nikachukua pick up. Kumbe yule mchungaji naye the same same day morning ameshafunga mattress. Hakuna mtu aliambia mwenzake. Kwa the same same hour vile nasumbuka, yeye pia kule anasumbuka. 6 by 6 high density. Ambia jirani wacha kubanana vitu. Praise the Lord. Nikaenda town nikachukua pick up, viti zikaingia ndani. Wapendwa, nilikuwa natoa viti kwa sitting room, machozi kitoka kwa macho yangu. Unajua kiti ya leather vizuri, yenye ukifinya hapa inafanya miguu ina relax namna hii. Hallelujah. Kuweka vitu kwa pick up, kufika kwa gate within 2 minutes, jamaa naye namuona ndio huyo na tuktuk na mattress. Tukakutana tena, poop. Pastor, what are you doing here? Kaniambia, but pastor, what are you doing here? Tukaanza share story. Yesterday oh, even me niliogopa kuambia ito. Tukatoa viti kuingia kwa hiyo nyumba ilikuwa shida, ilibidi fundi akuja atoe frame ndio viti zipite. Unajua nyumba ya matope, mnaona hiyo picture? Frame ilitolewa ndio viti zikaingizwa kwa nyumba, mattress vile mama aliona hivi pup, akaanguka chini akafaint. Ilibidi tumwagie maji because he has never seen such a blessing for the rest of her life before. How can we live here? Pastor, how much money do you have? Nikamwambia niko na 2000, niko na 800, 2800. Tukaweka kwa mkono yake, tukatoka, tukarudi, tukashikana mikono, tukienda zetu, tukienda. Amen. Show love to people, they will know who your God is. Amen. Unajua huyo mama hapa kwa kanisa ya Migori, hapa IGM. Unajua kanisa ya IGM? Migori, the big church is there. Mungu alikuja kabariki huyo mama, kabariki huyo mama. Mtoto wake alikuwa chokora, kaokoka, kaenda ngambo. Sasa wamejenga magorofa, matajiri wa kupindukia in this town now. Huyo kijana sasa, huyo kijana nikisema tu fio, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. After One week before my wife deliver, a certain doctor akakuja, alikuwa ndio mkubwa wa kusimamia pharmacy kwa hospital pharmacy. He came to town. Then kuna dada alikuwa anashiriki kwa kanisa letu. Sasa wakati huu daktari alikuja kuwa mkubwa wa pharmacy district hospital, huyo dada si akamvuta, akamwambia sikuja ushiriki IGM. Alikuwa anaitwa Dr. Chester Kolek. Now he's a lecturer in Kabarak University. Sijakutana naye, simujui. So huyo dada akamleta, akamhand over kwangu, akamwambia this is my pastor, this is our church. So akatuconnect, nikampokea, tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. One day before my wife had deliver, huyo jamaa alitoa vitu zake zote Nairobi kuja Migori. Mungu akamwambia hizi viti zako zote chukua, peleka kwa nyumba ya Pastor Bahati. Hajafika kwangu, ndio amekuja church, hatujajuana sana. Amen. One week sasa before sasa mama azae, some few days nabaki tu hivi. Na jamaa hakuniambia, kidogo tu niko kwa mlango hivi, niko napiga mwisho, naona pick up naingia. Nani huyo? Nikaona jamaa natoka, Dr. Kolek. What is this? Akaingia, akamwambia boss, unatafuta nyumba ama umepata nyumba karibu na mimi hapa? Ati hapana, jana nimekosa amani, Mungu ameniambia nichukue hizi viti zangu nilete kwa nyumba yako. More expensive than the one I gave before. Tell your neighbor, acha kubanana vitu. Show love. Mwambie hiyo manguo na weka weka, peana. Peana. Hiyo masuti haikutoshi, wachana kubanana nazo, peana. Show love. Are we together, church? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This is how the church can grow. I'm telling you. Na kama unafikiria na kudanganya, go and try it. Go and try it, you will see. So, love, that's what gives more than taking. When you love somebody, you will show it by action. Number 2, mahali kuna upendo, kuna sharing. Sema sharing. Acts chapter 4 verse 32 inasemaje? Somebody, Acts chapter 4, 32, 35. Acts chapter 4, 32 and 35. What does it say?
Inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. 34 Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa.
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Unasikia hiyo? Eti watu wote waliuza viwanja. Dada, waliuza viwanja?
Ndio.
Rudia. 34, 35.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
Ngoja hapo. Wala hapakuwa
na
na mtu hata mmoja miongoni mwao aliyekuwa na
mahitaji.
Saa ingine Biblia nayo wakati mwingine unafika mahali unanyamaza kwanza.
Unajikuna kichwa, unanyamaza, una absorb, ndio anze elewa hii kitu inasema nini. Yaani ningekuwa na kiwanja plot, ningeiuza. Tumeelewa? Alafu hiyo pesa naileta kwa kanisa, alafu tunagawana. Imesema mambo ya kiwanja hapo.
Ndio.
Rudia ile mambo ya hiyo sehemu ya kiwanja hiyo.
Kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza wakaileta dhamani ya vitu vile vilivyouzwa.
Alafu vikauzwa, then
Wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
kwa mitume zika Hiyo ni ngumu. Wajaluo wanasema otek. That's so hard. Yaani nikiwa na TV sawa, na wewe kuwe na viti, na yule akuwe na mattress, na yule akuwe na nini, ulikuwa zinaletwa kwa miguu ya mitume.
Ndio.
Zinauzwa ama mwenye hana TV anachukua, mwenye hana mattress ana, ni hivyo.
Vinauzwa.
Biblia inasema vinauzwa kwanza, alafu
Vinauzwa kwanza, inaletwa kwa mitume.
vikishauzwa hiyo pesa inaletwa, wao ndio wanauza ama wanaleta items ndio zinauzwa na kanisa.
Kwa mitume.
Nataka tuelewe. Rudia.
Nasema kwa sababu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza.
Sikia. Wao ndio waliviuza. Mimi nikiwa na kiwanja yangu naiuza. And then
Wakaileta dhamani ya vitu vile walivyouza.
sasa pesa ya dhamani ya hiyo kiwanja nimeuza ndio ninaleta kwa miguu ya And then
mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
Hiyo pesa ndio kila mtu anapewa kwa kadri ya alivyofanya nini?
Hitaji.
Hitaji. Pastor, sijui niseme namna gani kwa hiyo. Umeona upendo ya kanisa ya kwanza? Umeona hiyo upendo? Alafu hapakukuwa hata na mmoja wao aliyekosa nini? Chochote. Ungesikia ati huyu amefungiwa nyumba, huyu amekosa school fee. Hebu sema Mungu tusaidie. Sema kutoka kwa moyo wako, ambie Mungu tusaidie. Si Mungu akubariki ili uwe baraka kwa wengine. Si Mungu akubariki uwe baraka kwa mwingine.
Amen.
Si Mungu akubariki mapema sana.
Amen.
Hii ndio tunaita the power of sharing. Unapata mwingine ako na TV ya 50 inches kwa sitting room yake. Ukienda bedroom ya watoto wasichana kuna ya 46 inch. Ukienda kwa bedroom ya wavulana kuna ya 46 inch, na jirani yake hana hata mahali. Watoto wa jirani yake wanakujanga angalia news kwako, na wewe kwa nyumba yako uko na TV kama 3 ama 4. Nimewakasirisha? Nimewakasirisha? Siko hizo manyumba ziko hivyo. Siko manyumba ziko hivyo. Praise the Lord. Unapata mtu amepika samaki, alafu wamebakisha hawakumaliza jana, mpaka nenda na mwaga kwa dustbin na neba hapa, na unajua si ati haujui, na unajua kabisa neba yako kupata omena ni shida. Hii ndio mambo Mungu anatufundisha hii wiki.
Na mnajua kwa nini Mungu ameleta hii mafundisho? God is preparing your ground for you to mount with wings like an eagle next year. If only you are going to act on this word, your life will never remain the same 2026. I am telling you. Why? Unapobarikiwa kama mtu, kanisa limefanya nini? Limebarikiwa. The power of sharing. Hiyo inaitwa upendo. Shiriki na mtu kitu. Shiriki na mtu kitu. Unaweza kuwa hauna any material item ya kupea mtu, lakini ukienda kwa jirani na umunongonezee maneno ya faraja, that is sharing. Are we together, church? Je, tuko pamoja? The power of sharing. Kuliko kusengenya dada yako eti amekaa hajaenda saluni for 1 month, sumupeleke basi huko saluni basi. The power of sharing. Watoto wa jirani yako wanakuja kwa nyumba yako kucheza na watoto wako, mwili yao huku nyuma nguo zimeraruka, na watoto wako wanajana manguo zenye hawajavaa for 2 months. Ambia jirani, hebu tushare. The only area yenye hauruhusiwi kushare na mwingine is your wife or your husband. Thank you for that amen, bro. Hauruhusi kushare bibi ya mtu na wewe na mke wa mtu na wewe, sio? Haturuhusiwi hiyo. Semeni haleluya kama mnanisikia. Hiyo ni yako peke ya peke ya. But when it comes to material, you are born again, show love by sharing. Show love by sharing. Our youth, we have on 24th, we have a youth week in our church. And sijui tu kwa nini hii theme inaingiana na what we are doing everywhere. Tuko tunaleta manguo, manguo si zile zimechuya, ile tu nguo mzuri yenye hauvai tena but ni mpya mzuri. We are bringing them together. And on 20 what? Hiyo wiki ya 24th, Thursday yake na Friday, tunaenda kufanya kitu inaitwa street evangelism. Youth wa dada na wandugu, street evangelism. Hizo zote zitaingia kwa pick up, kwa gari ya kanisa. Tutaingia kwa slum tukipatia wasee nguo. The power of sharing. Bible inasema hakukukua hata na mmoja wao aliyekosa nini? Chochote. May you never lack in your life in Jesus' name. I say may you never lack in your life in the name of Jesus. So for you to terminate the spirit of lacking is by sharing. Share. Hiyo ndio dawa ya kuepukana na roho ya kukosa na kuombaomba. Stand up on your feet. We want to pray. Want to pray for you. Pray. Hallelujah. Hallelujah.
I hear so deeply in my heart ya kwamba nasikia tu sana ndani ya moyo wangu ya kwamba hii mafundisho inaenda kusongesha mtu kwa step ingine next year. It is so strong in me. It is so strong in me. Hallelujah. It is so strong in me. Anyone who is going to put in practice this thing, this teaching is going to take you to the next level. It is so, so strong in me. Kuna msemo moja kwa hiyo msemo inasema ya kwamba mkono gani ndio ailamu? Mkono mtupu hai, na mkono yenye si mtupu inalambwa. We want to make a prayer just for 1 minute. Just this one prayer. Mungu, roho ya ustingy. Sasa unajua kuwa stingy, ambie Mungu, toa hii roho ya ustingy ndani ya maisha. Kuna watu ambao wako stingy kwa kwanza wenyewe, wewe nyima, wanajinyima wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kuna watu wanajinyima wenyewe. Niongee zaidi hapo njoo uelewe what I'm saying. Unaweka pesa kwa bank, na unakula sukuma wiki mzima na uko na pesa kwa bank. Hiyo ni roho unajinyima. Sasa ukijinyima mwenyewe utapatia Mungu kweli? Utapatia wengine kweli? Tunataka tuambie Mungu, toa roho ya ustingy kwa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Are you ready? We pray that prayer all over. And this is how we are going to do it. Unaomba na usimame penye uko. Unaomba moving around this place, everybody. And be serious. Mwambie God, roho ya uchoyo na ustingy toa kwa maisha yangu. Uiondoe kabisa. Because the Bible says whatever I bind on earth shall be bound in heaven, and whatever I loose here shall be loosed in heaven. Prayer number 2, oh Lord, give me a heart of love, that I may love people, that I may love you, that I may love your work, that I may love the unlovable. Now everybody begin to move around and pray that prayer. In the name of Jesus. Toka mahali umesimama, tembea kila mahali katika hii kanisa. I'm giving you 1-2 minutes. Pray those two prayers. 1, Lord, remove the spirit of stinginess in my life, in my family, in my house, in the name of Jesus Christ. And number 2, you pray and say, oh God, help me that I may love you and may love people and I may love myself. Somebody raise your voice and pray. Raise your voice and pray that prayer in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kila roho zote za uchoyo, roho zote za stinginess katika jina la Yesu ziondoke kwa maisha yetu. Ziondoke kwa maisha yetu. The Bible says, by this the people will know that you are my disciple. My Father, I pray that give me a heart of love. Nipatie roho ya upendo, roho ya upendo, roho ya upendo. Nipende watu vile walivyo, nikupende wewe vile ulivyonipenda, nijipende mwenyewe, nipende kazi yako. Bwana, nipe roho ya upendo, nisaidie Bwana, nipatie roho ya upendo katika jina la Yesu Kristo. Moyo wangu badilika, badilika na uwe moyo ya upendo. Moyo wangu badilika na uwe moyo wa upendo. Sura yangu iwe ya kutabasamu kwa wengine, nionyeshe tabasamu kwa wengine, nionyeshe upendo kwa wenye dhambi, nionyeshe upendo kwa waliokoka, nionyeshe upendo kwa wasiostahili kupendeka katika jina la Yesu Kristo. Somebody pray in the name of the Lord and say, Jehovah, give me a heart of love that I may love people, that I may love the unlovable, that I may love you, O God, that I may love your work the same way you love me and you gave your son unto me. My Father, I pray that I will express the same love to you. I will express the same love to To other people. My Lord, give me a loving heart. Nipatie roho ya upendo, nipatie roho ya upendo. Ondoa chuki ndani yangu, nipatie roho ya upendo. Ondoa madharau ndani yangu, nipatie roho ya upendo, nipatie roho ya upendo, nipatie roho ya upendo. Moyo wangu ubadilike na ukuwe moyo ya kupenda watu. Nipende watu vile walivyo, haijalishi vile wanaonekana nje, niwapende vile walivyo. Nisaidie Bwana, na upendo huu niuonyeshe kwa matendo. Give me, oh God, grace to share with other people. Na zaidi ya yote, katika msimu tuko ndani, msimu ya kufunga mwaka na kufungua mwaka, msimu ya Krismasi, Bwana nipe roho ya upendo, nionyeshe upendo kwa wengine, nipeane kwa wengine, nipeane kwa kazi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Every spirit of stinginess tunakuondoa makanisani mwetu. Kila roho ya ustinge tunaifukuza katika makanisa zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Somebody pray in the name of the Lord. Say, Jehovah, give me a loving heart. Give me a loving heart that I may love people the way they are, that I may love the unlovable. Jesus, give me a loving heart. Give me a loving heart, O Lord. Nikiona watu, nione viumbe vyako. Nisaidie nisidharau watu. Nisaidie Bwana nisi look down on people. Nisidharau watu vile wanavyoonekana kwa mtazamo wa nje. Nisijivune, nisiwe na maringo. Give me the ability to share love to other people. Father, thank you. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Father, help us, O Lord. Jesus, help us, O Lord. Bwana utusaidie. Utusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Geuza mioyo yetu ikuwe ni mioyo ya upendo, mioyo ya kupenda wengine katika jina la Yesu Kristo. Tuonyeshe upendo kwa majirani zetu. Tuonyeshe upendo kwa wale wasiomjua Mungu. Tuonyeshe upendo kwa kila aina ya watu. Tusaidie Bwana, tupatie watu vitu, tubariki wengine na vyakula na mavazi. Tuonyeshe upendo kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Blessed be your holy name. Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Mambo makubwa zaidi ya niombavyo,
makubwa ni unaweza,
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
unaweza
Unaweza kufanya, unaweza kutenda
mambo
mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
oh, Baba Mungu, tunasema asante kwa neno lako. Wacha hii neno fanye kazi katika maisha yetu, tuiweke katika matendo na ilete mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Asante Bwana, maana umetengeneza mkutano huu kwa sababu na makusudi yako kwetu kuwa pamoja wiki hii, tuyaone yakitendeka kwa maisha yetu kuanzia mwaka ujao. Asante kwa kanisa hili. Asante kwa wapendwa watumishi wako wako hapa. Asante Jehova, tunakutarajia kwamba ufanye mambo makubwa wiki hii katika maisha yetu. Huwezi ukakusanya watoto wako bila sababu yoyote. Makusudi yako yatendeke maishani mwetu.
Jina lako libarikiwe. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Pigia Yesu makofi.
Tumwongeze Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Naomba tukae kidogo. Amen. It's a powerful session. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Pastor Bahati kuweza kufika na hata kukubali kutumika na Mungu na kuzungumza nasi kwa kina kuhusu upendo and the power of love, nguvu katika upendo. Amefundisha mambo mawili. Haleluya. Tumemalizia kwamba shiriki na watu. Huh? Sharing. La kwanza lilikuwa lipi? Eh? You have to go back to your notes. My God, you can't remember off head. Huh? Ameshiriki mambo mawili, the power of love, mambo mawili. Ya pili ni sharing. Ni ya kwanza, give, love gives more than it receives. Amen. Mungu awabariki sana. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Ukifika wakati kama huu ni kama hata tumbo inasahau kuomba lunch. Ama inaomba. Mimi nilisikia nguvu za Bwana, nisikia imekuwa tamu mpaka kaona hata tukidonate hizo dakika za lunch it can still be okay. Ndio sababu mnaishi kwa miili. Mkumbuke tunasema ukitaka sana Mungu ajae, punguza mapenzi ya tumbo. Usipeane kila kitu kwa tumbo. Okay, so ninaomba tuende lunch and I don't know the time, but can we come back at 4:40? Hizo dakika ngapi? 4:40? Ay, 2:40, sorry. 2:40 ni dakika ngapi? 23 minutes. We are few. We can. So let's say 2:50. 30 minutes tule lunch, turudi. Praise and worship at exactly 2:50. Ingia muabudu for a few minutes. Tuingie kwa neno la Mungu. And then mnakumbuka at 4, that's when we'll have 1 hour of worship explosion. Amen. So tukirudi tunaingia kwa neno la Mungu, tuta worship tu kidogo, tuingie kwa neno la Mungu, lakini tunataka tumalizie na worship tukienda nyumbani. Amen. And we will be visited by the Holy Spirit, na tutatoka hapa tumejaa, kibubujika ndani ya moyo wako, kibubujika Roho Mtakatifu. Imagine uende na huo upendo kwa kuabudu. Waambie Bwana, mimi nakuabudu kwa sababu nataka nikupende zaidi na zaidi. It will be powerful. Amen. So kitoka tu hakuna kupangwa, na upendo, serve na upendo, angalia watu na upendo, jipange na upendo, kila kitu na upendo, alafu tukule haraka haraka, turudi na upendo. Usiache upendo nje, turudi na upendo. Amen. Naomba usimame. Nimefurahi sana mafundisho. Imagine ufunuo kuhusu Sara. Nilikuwa sijaifikiria, sijai visualize. Mpaka nikaanza kujiuliza kama menopause starts at 45, na mmoja wenu akasema double menopause. Yaani mtoto alizaliwa Sara akiingia menopause, na yeye anaingia menopause Sara akifa. Mtoto amezaliwa Sara akiingia menopause, naye anaingia menopause Sara akijifungua mtoto. Possibly huyu mwenye anaingia menopause Sara akijifungua, ashajifungua watoto ni wakubwa. Mpaka wameshamaliza form 4 ndio Sara anaenda kujifungua. But the most important thing ni kwamba wakati Sara anajifungua amemaliza ubinadamu. Humanity has been shed off mpaka divinity imeingia, ili mtoto anayekuja si wa kawaida. Hallelujah. God bless you. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako na neno ambalo ameshiriki nasi. Ninaomba kwamba utusaidie kulificha ndani ya mioyo yetu ili Bwana tusikutende dhambi tena. Ninakusihi kwamba hata wakati tunaondoka kwenda kushiriki chakula cha mchana, tunasema asante kwa kutupatia zawadi ya chakula hicho, na Bwana, tunashiriki kwa moyo wa upendo. Kibariki na ukitakase, ni kwa jina la Yesu, amen. Neema ya Bwana.